Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Pengine wengine hamjui. Hapa Tabora ukihesabu wananchi wa Kigoma wanaofanya biashara hapa utashangaa. Sasa nenda Kahama, nenda Shinyanga, nenda Mwanza, kote Kigamboni wanalima manumbu kule. Ni wananchi wa Tabora na Kigoma. Lakini historia ya Kariakoo kama mnajua, waliojenga Kariakoo ni wananchi wa Kigoma na Tabora kwa sababu ya biashara. Sasa endelezeni moyo huo, tusirudi nyuma. Katikati kwa sababu ya umasikini ilifika mtu ukimuuliza bwana unatoka wapi, anaona aibu kusema anatoka Kigoma. Akijitahidi atasema anatoka Ujiji. Ndio. Sasa hivi kila mtu, hata mimi naona fahari bwana kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, fahari kubwa. Ndio. Wao siongozi watu wanyonge. Na anajua bwana Mwanri naye ni hivyo hivyo. Anaongoza watu wenye uthubutu. Sasa jambo moja ambalo linanitia uchungu kidogo, hii ni waagizo wa wakurugenzi. Hii haitakiwi kufifisha juhudi za hapa. Na pengine nirudie tena kama mwaka jana nilivyoagiza Mheshimiwa Rais Kigoma, wakurugenzi mmesema mmeweka kwenye bajeti, si ndio? Wakurugenzi Kigoma, hebu simameni bwana, nataka nione kama mmetoroka. Mnatakiwa kuwa nane hapa, mko watatu tu, wengine wako wapi? Nani kiongozi wenu? Wewe ni mkurugenzi wapi bwana? Wewe mkurugenzi wapi? Ametoka kwenda wapi? Huwezi kumwakilisha kama ametoka. Kaa chini bwana. Vipi bwana? Wakurugenzi wako wapi? Mko watatu tu, Majisi. Kasulu. Wakurugenzi wako wako wapi?
Mheshimiwa, walikuwepo asubuhi, mmoja yupo, mmoja.
Rasi. Take note bwana. Maana hatuwezi kufanya mzaha. Mimi nimealikwa hapa nije nitoe maagizo, nitoe maelekezo, nitoe rai. Alafu mnaotakiwa kuambia hawapo. Maana nini? Kwa hiyo wewe sasa usisikilize, wewe ndio ukawaambie. Na tumewalipa wamekuja hapa. Si ndio? Uvinza siku hizi karatasi hazitoshi. Lazima achukulie hatua ambayo yeye mwenyewe physical anapata maumivu. Tumeelewana bwana?